أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى وأنفعنا بعلومه آمين. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك رضوانك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. Tunaendelea na darasa letu la tafsiri ya Qur'an. Tupo katika aya yetu ile ile ambayo tulianza nayo mwezi wa Ramadhani, na aya yetu hiyo hiyo ndio tutamaliza nayo siku zetu 26 za tafsiri ya Qur'an. Aya yetu ni aya ya 19 iliyomo katika suratu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam au suratul Qital, ambayo inasomekaje?
واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Hiyo ndio aya yetu, na tulisema aya hiyo ina sehemu ngapi? Na sehemu tano, lakini sisi tumechukua sehemu moja katika sehemu tano ambayo ni sehemu gani? La ilaha illa Allah. Tumeshaona mengi yanayohusu la ilaha illa Allah, lakini nitaomba tujikumbushe kwa kusoma vitu viwili. Cha kwanza nitaomba tujikumbushe kwa kusoma masharti ya la ilaha. Naomba mnisomee. La kwanza, sharti la kwanza, la pili, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Tumeshasahau na mwezi haujaisha. Kanuni, wako watu wawili watafuliwa kiyama hawana nyama ya uso. Mtu wa kwanza ni mtu ambaye alikuwa anaombaomba akiwa hana sababu ya kuomba. Ombaomba ambaye hana sababu ya kuomba atafuliwa hana nyama ya uso. Lakini mwingine ni yule aliyosoma ilmu akaitelekeza au akaisahau. Niliwaambia katika vitu ambavyo nitalazimisha muhifadhi ni hizo sharti. Kwanza mzihifadhi, lakini sasa hivi naona imekuwa na uzito. Ni vitu muhimu hivyo. Pili, naomba mnisomee sifa kwa kuangalia hapo, sifa za mtu ambaye anastahiki kuisema la ilaha illallah na ikawa kaipa haki zake. Sifa hatujaziona? Ehe, sifa zake ziko ngapi? Sifa za mtu ambaye anastahiki kuisema la ilaha illallah na akapata zile haki zake na moja. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Wanasoma watu watano. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, Ya nane,
La yuani
ya tisa,
la yanqadi
ya 10, ya 11.
adabu haqiqatan
Hizo lazima pia zihifadhike, sio hapa kwa darasa, lakini zihifadhike kwa sababu hizo ndio sifa akiwa nazo mtu akisema ile inakuwa yakatie. Kwa hiyo lazima uzijue hizo sifa. Majina ya la ilaha illa Allah yako mangapi? Funueni hapo. Majina yako mangapi? Tumeshafikia hapo bado? Jamani, hapa tupeani mawaidha. Sifa, jina la kwanza la ilaha illallah, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba, la nane, la tisa, la 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 21, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32 na 3, 34, 35, 36, 37. Na hapo unaweza ukatunga kitabu wewe mwenyewe, unazielewa wewe mwenyewe, unaweza ukatunga kitabu. Tunga kitabu, na kwa sababu tuna trojan na vitabu hapa, unazitaja tu majina yale labda hapo 26 30, unaandika, unasema rejea kitabu kadhaa. Kila mmoja hapa anaweza akatunga kitabu, au kama huwezi unaweza ukatunga hata makala, kaiweka hiyo, kaandika sharti za la ilaha illallah kwa kadhaa, kaza kutafsiri, afu unaweza kuja hata msikitini. Haya, leo tunaingia sehemu ya ngapi?
Ya 12.
Sehemu ya 12. Kwa tutabakiza sehemu mbili.
Samahani Sheikh, katika masharti ya la ilaha illa Allah uliongeza vipengele viwili kama sikosea.
Na vile sikusema mniseme. Nikisema niambieni 9, ningesema na penyewe.
Tuko
Tumesema yale ya 7 ya kwanza.
kwa tunaishia kwenye saba.
Lakini ukisema na yale pia yanaingia, sababu hayo kule hayamo. Lakini hizo nguzo mbili ukiangalia kwenye sifa za mtu ambaye anasema la ilaha inakubalika, zipo pale. Ukiangalia kwenye zile sifa utakuta. Leo tunaingia sehemu yetu ya somo letu la la ilaha illa Allah, sehemu ya 12 ambayo inazungumzia nini?
Herufi za la ilaha illa
Herufi za la ilaha illa Allah ziko ngapi na zinafanya kazi ipi? Ziko ngapi na zinafanya kazi ipi?
Sio 12.
Kitabu Misbah, Misbah kiandike, alafu mnisomee hicho kitabu mpaka mwisho na mtunzi wake. Kinaitwaje kitabu mpaka mwisho?
Misbahu Dhalami wa Bahjatul Anami, kitabu cha Sheikh Muhammad ibn Abdul Latif Al-Jardani.
Angalia, unapoandika lazima pale kwenye daftari lako kuwe na kichwa habari juu, ndio utakuwa mwepesi kuna nini. Kama leo tunazungumzia herufi za la, unaandika pale kichwa habari herufi za la ilaha illallah. Kesho tukiwa kana salama tutaingia kuzungumza nini? Faida za la ilaha illallah. Alafu kesho tunamalizia na adabu. Adabu niliziweka mwisho tu kwa sababu kitabu chetu tunachotumia leo ni hicho. Tumeleta karatasi eh? Haya. Wafi nini?
Wa fi la ilaha illa Allah asrar.
Wafi la ilaha illa Allah asrarun.
Katika hiyo la ilaha, jamani mkumbuke tunazungumzia ni tunasoma aya kule, ila tumeamua kukita hapo la ilaha illallah. Katika la ilaha illallah asrarun, kuna siri nyingi, kuna siri nyingi. Minha, miongoni mwa siri hizo, hapa nazungumzia herufi na maneno. Minha, miongoni mwa siri za la ilaha illa Allah, kama jana tulivyoona, mtu akitamka la ilaha illa Allah, akitamka tu mdomoni kunatoka nini? Kunatoka ndege. Ana rangi gani? Mbawa zake tupu au zimenakishiwa na nini? Kwa hiyo ndio Mwenyezi Mungu anasema kula yaumin huwa fi, kila siku Mwenyezi Mungu anaumba, kila siku Mungu anaumba. Kwa kusema la ilaha illa Mungu anatoa chombo hapo, ndege mkorofi huyo. Tulia, situlii mimi. Kama mtayaacha hapa, mimi nimeshaondoa dhima. Siku ya Kiyama wanachuoni watakamatwa na waumini na wengine watazomewa. Hilo ulikuwa unatuambia uongo, mwenyewe unakaa mnaita kitabu niwape. Sheikh Musa, sio mchezo. Ni wanachuoni mtakuwa sheikh. Wengine wanakuambia ulijua yeye kutuambia wewe. Wewe ndio sababu ya sisi. Kwa mimi naondoa dhima. Katika laila kuna siri, minha, miongoni mwazo, annaha ithna ashara harfan, annaha, hakika hiyo la ilaha illa Allah ithna ashara harfan, ina herufi ngapi? Ina herufi 12 tu. Leo siku ngapi shetani? Wewe umeinua. Mimi nimeleta kitabu shekhe. Usigombane na mimi, wewe gombana mwenye kitabu akasema uongo. Au shekhe bado siku ngapi? Na? Annaha, hakika hiyo la ilaha illallah ithna ashara harfan, ina herufi 10 na ngapi? Kwa nini Mwenyezi Mungu ameweka la ilaha illallah 12? Pale mbele kuna jibu. Jibu lake nini? Adadu shuhuri sana. Adadu shuhuri sana zimekaa sawa sawa na idadi ya miezi ya mwaka.
Saleni Mtume Muhammad.
Allahumma salli. Sio kwamba Mwenyezi Mungu ameweka hizo herufi hivi hivi. Na ndiyo maana hilo ni somo zito tulisema Mwenyezi Mungu akaanza fa'lam, jua. La ilaha inataka ujuzi wa hali ya juu. Zimewekwa zile pale kwa kigezo. Sasa wewe huyu rafiki ya shekhe, mashehe wanajua mambo mengi. Utamwona shekhe. Shekhe anasema, namshukuru Mungu. Zile ni adadu shuhuri sana, zinalingana sawa sawa na idadi ya miezi ya mwaka mzima. Swali la kizushi, swali la kizushi, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahra fi kitabillah. Hapa akasema minha arba'atu, kuna miezi minne mitukufu. Sasa hapa kwa la ilaha illallah tukufu herufi ni zipi? Swali la kizushi. Nipeni mji. Mimi sijakwambia wanaotaji wala inawezekana sio. Ni vitu vya kusoma, unasoma unakaa chini unaleta. Faman qalaha, yoyote atakayesema, faman qalaha, Yoyote atakayeisema akasema nini? Akasema nini? Akisema hiyo la ilaha, yoyote ambaye ni Muislamu akisema la ilaha illa Allah, lakini aiseme kwa sharti au bila sharti? Aiseme kwa sharti. Bado tunabaki pale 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 pale. Sharti lake ni nini? Mukhlisan. Akileta mukhlisan, tumeshaona maana ya mukhlisan kule, tumeshaiona, hakuna haja ya kurudia. Ukisema mukhlisan min qalbi, za mukhlisan kacha hivyo. Yoyote atakayesema hiyo la ilaha, lakini mukhlisan, wama umiru illa liya'budu Allah nini? Mukhlisina. Ibada yote ni ikhlas. Kosoda kama la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, ikhlasi huna ya hiyo, zile masharti huna, sifa huna, adabu huna, unataja maneno ambayo hayana thamani. Ndio maana Mwenyezi Mungu kiyama anasema waqadimna ila ma amilu min amalin fajalnahu habaan. Kuna watu watakuta kule pumba tupu. Mungu alisema, inaitwa mizani ya la ilaha illallah. Tulisema mizani la ilaha itakuwa na kituo kiyama, eh? Si tulisema hivyo? Maana itaulizwa ile haki yake itaulizwa. Kwa hiyo itakuwa na mahala kamili, fika pale unaulizwa. Inaitwa mizani, ipime hiyo, inapimwa, inakuta wewe mwenyewe msemaji kwanza hulingani nayo, huwezi kuibeba mpaka Mungu akuumbie kitu, sio mchezo, mpaka milango ya mbingu ifunguke kwa upuzi, sio sawa. Kwa hiyo atakayesema hivyo, kufirat anhu dhunubu sana, kufirat anhu dhunubu sana, inasamehewa kwa mtu huyo madhambi ya mwaka eh?
Sallu ala nabii.
Kwa hiyo ni sawasawa na kufunga somo gani? Ni sawasawa na kufunga somo ipi? Kuna somo hapo ukifunga unasamehewa madhambi mwaka mzima. Somo gani? Yaumu Arafa. Yaumu Arafa unasamehewa madhambi ya mwaka ulio kwisha. Na mtu sasa unashukua Arafa halafu unadumu kusoma la ilaha illallah kwa ikhlas, itakuwa sio kwa mwaka mmoja. Atakayesema mukhlisan kwa ikhlasi, kufirat anhu, atasamehewa dhunubu sana, madhambi ya mwaka, kwa sababu zile herufi zimesimama, kila herufi moja ni sawasawa na mwezi mmoja. Kwa hiyo la ilaha illa Allah ni sawasawa na herufi moja. Ramadhani ni sawasawa na herufi moja ya hiyo, yaani Ramadhani katika herufi moja. Kwa hiyo atasamehewa madhambi idadi ya nini? Idadi ya herufi za la ilaha. Samehewa mwaka mmoja ambao huo mwaka ni idadi ya herufi za la ilaha. Mwaka mmoja miezi 12 na la ilaha herufi 12. Wa minha, na katika siri za hiyo la ilaha illa Allah. Wa minha, na katika siri za la ilaha illa Allah, anna al-laila, hakika ya usiku. Anna darasa letu ni fupi leo, lakini linahitaji umakini sana. Anna al-laila, hakika usiku wa nini?
Wanahar.
Wa nahara, na mchana. Usiku na mchana ni nini? 24 saa. Usiku na mchana una saa 40 na ngapi? 20 na ngapi? Na 4.
Sasa mbona hizi saa ziko 24 lakini la ilaha illa Allah ni herufi ngapi? Sasa mbona hamna uwiano? Wa minha, katika siri za la ilaha illallah, anna laila, hakika usiku wa nahara na mchana, 24 saa, ni masaa 24. Wahia, na hayo 24, na hayo 24 maa Muhammad
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sallu ala nabii.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadu Rasul. Wanaimba kwaya hao, kelele hizo. Shekhe, hujaelewa. Hao watu wamejumlisha, wanafanya dhikiri inayojumlisha masaa ya mchana na masaa ya usiku.
Swaleni Mtume.
Wamejumlisha masaa 24. Huo uradi wanaofanya hao unauona huo ni uradi wa masaa 20 na ngapi? Na 4. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Masaa 24. Hizi 14, hizi 12 na hizi 10. Hizo Muhammad Rasulullah ni 14, ni 12. Kama ilivyo Allah ina shada moja na Muhammad ina shada moja. Tusiende huko tutachanganya. Katika siri za la ilaha illallah, wa minha anna laila wa nahara, hakika usiku na mchana, 24 saa, ni saa 24. Wa hiya, na hizo 24, ma Muhammad Rasulullah, ni pamoja na kuunganisha. Unaweza kusoma Muhammad Rasulillah, ni sawa. Kwa sababu kuna watu hapo, kuna sifa ya sifa inaweza kufuata manuta katika irabu, katika rafu, katika nasbu, katika naweza kusoma hivi. Sio kwamba masomo yenu watu wa Ghazali mna shida. Tuko pamoja hapo? Kwa sababu Muhammad Rasulullah inakuwa 24, 24 zinakuwa ni herufi 20 na ngapi? Masaa yametimia. Kwa sisi tunampeleka maiti wetu kwa uradi wa siku nzima. Niendelee, tunazungumza mpira. Kelele hiyo. Ah, sawa. Kullu harfin, kila herufi moja katika hizo ngapi? 24. Yukaffir dhunubu saa, yanafutwa madhambi ya saa nzima. Kullu harfin, kila herufi moja, yukaffiru dhunubu saa au yukafaru dhunuba saa, yanafutwa madhambi ya saa nzima. Sasa tumekaa la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammad rasulullah, la ilaha illallah Muhammad rasulullah, la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Kwa hiyo herufi moja ni saa 24 masaa 24. Sasa tukitamka hiyo mara 24, ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran, mjijazie, jaze. Tuko pamoja au nimewacha? Wa minha, na katika hizo siri, wa minha, katika hiyo siri, qaulu Razi, ni kauli ya Imamu Al-Fakhru Razi radhiallahu anhu. Kwa sababu jana mmenipa futari nzuri jana, nitawatajia hii Fakhru Razi, mtaitafuta kwenye sura gani, nitawatajia. Sababu jana mmenipa futari nzuri, nawashukuru wote. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Waliotoa Mungu awazidishie, na wale ambao walikuwa ni kutoa Mungu awape watoe. Au niache tu, Wenyewe tafsiri ya Fakhru Razi.
Inna ahad, inna ahad wa awfu al-ahd wa awfu al-ahd.
Na naweza kukaidi ina lahada mnanikanga hapa hapa wafu lahada ni sifa katika sifa za mtu mwenye kusema la ilaha illa Allah, sipo mtu aliyesema katika sifa zake huwa anatekeleza ahadi. Nitawatajia mwenyewe lakini kuna kitu sitataja, nitataja ikifika hapo chini. Wa minha, katika siri za la ilaha illallah, qaulu Razi, ni neno la Imamu Fakhru Razi fi tafsirihi, katika tafsiri yake anasema hivi: la takunu ma'siyatun, la takunu ma'siyatu, hayawi maasi, hayawi maasi, la takunu al-ma'siyatu, hayawi maasi illa min al-a'dha'i sab'a, isipokuwa yanatokana na viungo vya aina saba. La takunu al-ma'siyatu, hayawi maasi illa minal a'dha'i sab'ati, illa minal a'dha'i sab'ati, isipokuwa yatatokana na kufanywa na viungo vya aina saba. Wahia, na viungo hivyo nini? Al-udhunani. Al-udhunani ni nini? Masikio mawili. Al-udhunani ni masikio mawili, halafu wal ainani na nini?
Wal
Na macho mawili, halafu wal lisanu na nini?
wal
Na ulimi. Wal lisanu na ulimi, halafu wal yadani na mikono miwili, wal yadani na mikono miwili, alafu walbatunu na tumbo, walbatunu na tumbo, alafu walfaraju na utupu, walfaraju na utupu, alafu warijlani na miguu miwili, warijlani na miguu miwili.
wal yadan wal batn wal farj.
Jamani, simu hizo, samahani sana, simu. Au kuna viungo zaidi ya hivyo? Pua, mbona pua likutajwa? Pua sinanusa, mbona mzabi na pua hakutaji pua? Au shakunusa pua? Kichwa kutajwa pia. Haya, taenda kutafuta wenyewe. Kwani masikio yako wapi?
Lakini shekhe hapa kidogo, kwa maana anasema ila min adai sab'atu wa hiya al-udhunani wal ainain. Hapa alafu akasema kuwa mbona kuwa iweko ndani hii ila yakunu istithnai am la
Ipi?
ila min adai.
Hiyo ni istithna inakuwa. Unaona kumetokea la takunu istithna. Viungo vingine visivyotajwa hapa huwa vinaingia kwenye viungo vingine. Mfano, macho yako wapi? Macho yako kwenye kichwa, si usoni. Na pua liko wapi? Si liko usoni.
Kwa hiyo yajmaana.
Kwani utanusa tu si mwanamke mpaka unaona, si mpaka uone, si mpaka uone. Na ukinusa hujaona huwa haina ladha, mpaka uone. Subhanallah, la ilaha. Sheikh Isa bwana cheka, natakiwa tumuozeshe mtu wa pili.
Kuna viungo havikutajwa kwa sababu viungo hivyo vinabeba viungo vingine, na hata kunusa kwa pua, ukinusa inakwenda kichwani, lazima ingie huku ndio utasikia. Kwa hiyo macho yako, masikio yako kichwani, pua liko kichwani. Ndio hukumu yake. Vimetajwa vinavyobeba, kinachobeba kutajwa. Sawa. Hivi vipo saba hivi. Madhambi yote yanatoka hapo hapo tu. Ukigeuza kichwa unataka kufanyaje? Unataka kuona kichwa. Wa abwabu jahannam, wa abwabu jahannam, wa abwabu jahannam, na milango ya moto wa jahannam iko mingapi? Saba. Milango ya moto iko saba, iko saba. Hapo ndio ninasema sitaji yale majina ya mlango wa moto, mlango wa kwanza hivi, mlango hivi. Laha sab'atun abwabin likulli babin juz'un juz'in maqsum. Mungu anasema moto wa jahannam una milango saba, kila mlango una watu wake maalum. Hapo utakiwa utaje majina ya watu. Moto fulani Saqar fulani, Jahannam. Wa abwabu jahannam sab'atu, na milango ya pepo iko saba, na milango ya moto astaghfirullah, milango ya jahannam iko saba. Sasa anasema hivi, wala ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, wala ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah ni nini? Sab'u kalimati. Ni maneno mangapi? Ni maneno saba tu. Katibu na hesabu yako mangapi? Kwenda subiri. Au yamezidi?
Yapo saba.
Neno la kwanza ni la, la pili
La
ilaha, illa Allah,
la tatu la nne la tano la sita la saba.
Allah.
Watu hawalali Sheikh. Wanachuoni wanachimbua kwamba hizi zimewekwa, kwa nini zimewekwa? Mtu atafuta mpaka sababu.
Sallu ala nabii.
Allahumma. Milango ya moto iko saba. Lakini pia la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah sab'u kalimati, ni maneno saba. Anasema fakullu kalimatin, basi kila neno, kila neno, fakullu kalimatin, basi kila neno tukafiru ma'siyata udhwin wahidi, kila neno tukafiru ma'siyata udhwin wahid, kila neno linafuta maasi ya kiungo kimoja, kila neno. Hapo ndio utajua sisi umati Muhammad ni ummatun marhuma, tumehurumiwa.
Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Fakullu kalimatin, basi kila neno, yani la ina kiungo cha madhambi kinachofutwa, ilaha kuna kiungo kimoja kinafutwa, illa kuna kiungo kimoja kinafutwa, Allah kuna kiungo, mpaka viungo saba hizi zinatembea. Fakullu kalimatin, basi kila neno moja, tukafiru maasiyata, linafuta maasi, tukafiru maasiyata, linafuta maasi, udhwin wahidin, kiungo kimoja. Kwa hiyo ngoma draw, ngoma draw. Inatosha? Haitoshi. Watasuddu baban, watasuddu baban, na kila herufi inaufunga mlango mmoja.
Watasuddu baban, na kila herufi moja inaufunga mlango mmoja min abwabi jahannam, katika milango ya jahannam. Ndiyo ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakayeingia motoni kataka yeye mwenyewe. Man amila salihan wa man asaa falaiha, ni kujitakia. Watasuddu baban, na kila herufi moja inafunga mlango min abwabi jahannam, katika milango ya jahannam. Bifadlillah, kwa fadhila za nani? Wa rahmatihi, na rehema za nani? An qailiha, anazompa msemaji. Bifadlillah, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu, wa rahmatihi, na rehema za Mwenyezi Mungu, an qailiha, anazompa msemaji. Ndiyo maana tukimaliza kuomba dua, jamani, kuna mambo lazima tuelewe. Mashehe zetu walikuwa hawayafanyi kijinga. Tunasoma dua rabbana kadha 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 kadha, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alafu tunasema bifadli
Naam, kwa fadhila zake.
na
Kuna mzee maalum yeye bifadhili.
Na wako baadhi ya walimu hapa wasema bifadlillah. Subhana rabbika rabbil izzati. Anaimba wale, tunaimba. Nimeeleweka? Qul bifadlillahi wa bi fabidhalika fal. Tuna haja ya kufurahi sisi. Tunaweza tukaamua kuweka siku ya la ilaha illallah. Sasa nyinyi ndio mna msikiti huko. Mtuwekee siku ya la ilaha illallah. Mbona mnaweka siku ya Badr? Si kuna Badr Day? Si kuna Badr Day? Sasa kwa nini msiweke la ilaha illallah day? Mkaja mashehe, mbona mnacheka? Hii inatakiwa iwekewe siku watu wakutane, wazungumze, wadhikiri pale. Sio kitu kidogo hichi. Ndio maana Mtume akasema man kana, hii hadithi inarudia sana hii, man kana akhiru kalamihi dakhala. Maana sasa vyote hivi utakosa kwenye herufi za la ilaha illallah, utakosa kwenye herufi za la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, utakosa kwenye mila. Sasa itakuwa mtu gani? Itakuwa mgeni wa nani? Itakuwa muflis. Ndio maana baadhi ya watu wanasema hata unapombembeleza mtoto kama usome ile ya alima sirri minna la tatiki sitirana wa afina wa afu anna wa kullana hil. Mtume sallallahu alayhi wasallam akiimbiwa maneno haya, lakini la ilaha illa Allah Muhammad, mtoto atanyamaza tu, mtoto atalia tena, akinyamaza na lala kulala. Hebu mfanye majaribio jamani, mweke mgongoni wako. Ni kweli eh? Sheikh Shabani ndio vitu vyake huyu, vitu vyake huyu. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La ilaha. Mtoto atalala.
Salini Mtume.
Asipolala mtoto analia kilio cha kuumwa, ni mgonjwa. Akikulia kwa mtoto kuna sababu 13. Mtoto hawezi kulia mpaka apate moja kati ya sababu 13 au mbili au tatu ndio analia. Hivi vya hali yake. Mzazi unanuka, mtoto analia, unanuka. Na ataka kaoge. Mtu mbaya akambeba.
Ndio mtu anapewa mtoto analia. Akiwa mtoto. Haya. Imeisha hapo bado. Herufi mmeziona? Haya. Pale chini nimeleta ile kama faida khatima. Khatima ni hitimisho. Anasema dhakara sadatu sufia, wametaja mabwana wa kisufi. Dhakara sadatu sufia, wametaja mabwana wa kisufi anna man qala la ilaha illa Allah. Jamani, nilizungumza hii siku moja, nimeleta kwa kitabu na niliahidi. Anna man qala la ilaha illa Allah, hakika ambaye amesema la ilaha illa Allah, akasema mara ngapi? Mara ngapi? 70,000 mara. Akasema mara 70 mara elfu. Nilileta hii. Ataka Allahu biha raqabatahu, ataka Allahu biha, Mwenyezi Mungu atamwacha kwa idadi hii aliyoleta, raqabatahu, shingo lake, atamwacha huru na moto. Atakayesema hiyo la ilaha illa Allah 70,000 marra, akaisema mara 70,000, ataka Allahu biha, ataliacha huru Mwenyezi Mungu kwa idadi hiyo, rakabatahu, shingo lake, maana atamwacha hiyo huru. Au rakabata man qalaha, au ataliacha shingo la aliyosema, man qala lahu, yule aliyemsemea mwenzie. Au rakabata man qala, man qalaha lahu, au ataliacha lile shingo la mtu aliyesema hiyo kumsemea mtu mwingine. Unaweza kusema la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Mwenyezi Mungu thawabu za la ilaha illallah mpe fulani.
Sallu ala nabii.
Allah naye anaweza kapewa hiyo. Kuna kisa tutakiona hapa chini cha yule kijana nimekileta. Mwenyezi Mungu anaweza akamwacha yule msemaji au yule aliyesemewa na msemaji minan nar, akamwacha na moto. Na ndiyo maana sisi tunapokwenda kuzika tunawasemea maiti, la ilaha illallah, la ilaha illallah, au tunafikia pale Allahumma salli ala, ni kwa jina la Yesu, anatoka tu, wanacho hakuna moto. Hapa nitakwenda haraka haraka hicho kisa. Wakad hukia, kwa sababu nishakieleza. Wakad hukia, na kwa hakika imepokelewa habari. Wakad hukia, na hakika imepokelewa habari, anna shaban salihan, hakika kijana mmoja mwema sana. Anna shaban salihan, hakika kijana mmoja mwema sana, kana min ahli alkashfi, alikuwa katika watu ambao wanaona mambo. Kana min ahli alkashfi, alikuwa katika watu wanaona mambo. Yaani kijana alikuwa na uwezo wa kuona mambo ya siri. Siri aliyoiona ni nini? Matati ummuhu, matati alikufa mama yake. Fasaha, akapiga kelele. Fasaha, akapiga kelele. Wabaka, na akalia sana. Wakharra mughshiyan alayhi, na akaanguka akiwa kazimia. Wakharra mughshiyan alayhi, akaanguka akiwa amezimia. Thumma suila, kisha watu wakamuuliza, an sababi dhalika, sababu ya kufanyaje?
Kuzimia.
Kupiga kelele, kulia mpaka kufanyaje? Wewe mbona unapiga kelele sana mamako kafa na unalia sana na umezimia vipi? Yuko mtu mmoja alikuwa bakhili sana, alikuwa anauza sokoni Pale alipokuwa nauza kama masoko yetu kuna sehemu maji yanapita chini, alikuwa bakhili mno. Katokea kitunguu kikadondoka kutoka kwenye meza, karudia pale kwenye mfereji, akakitafuta kukiona, akazimia. Akaja mtu mmoja, vipi wanampepea? Kazimia yeye. Akaenda kwenye meza yule bwana akachukua kitunguu akakikata, akamnusisha yule bwana, akazindukana. Alipozindukana, ulikuwa umezimia mimi yeye, sasa mmenizindua na nini? Kitunguu mmekitoa kwenye meza yako. Akazimia tena. Yaani bakhili pa kusikia kitunguu kwenye meza yake na zimia. Kwa kusikia bakhili eh. Kwa hiyo akazimia yule kijana. Thumma suila, alipozinduka wakamuuliza an sababi dha, sababu wewe mbona unalia sana unazimia na wewe ni kijana mtu mwema vipi? Fadhakara, akaeleza. Fadhakara, akaeleza annahu, hakika yeye raa ummahu, amemuona mamake yuko wapi? Alikuwa ni kijana mwema, anaona mambo, anaona siri ambazo watu wengine wafanyeje? Hawazioni. Sasa mimi nalia sana mpaka nazimia, nimezimia kwa sababu nimemuona mama yangu yuko wapi. Wakana babu almashaikhi, na alikuwepo mtu katika baadhi ya mashehe. Wakana babu, na alikuwepo mtu, wakana babu almashaikhi, na alikuwepo mtu katika baadhi ya mashehe, minasadati, katika watu bora, watu mabwana, hadhiran, yuko pale, alikuwepo pale mtu mmoja mtukufu hivi. Wakana, na huyo mtu mtukufu alikuwa yeye kad qala, amesema la ilaha illa Allah, yani hadhi, kad qala hadhihi, amesema hii la ilaha illa Allah mara ngapi? Sabiina alfan, mara 70,000. Wa arada, na alisema hizo huyu mtu, arada alitaka anyudakhiraha linafsi, ajiwekee yeye mwenyewe kwa nafsi yake, yani zimnufaishe yeye. Faqala fi nafsihi, akajiuliza yule bwana, akajiuliza mwenyewe, inna masamia qaula shabi, baada ya kusikia neno la yule kijana. Alikuwa amesema hizi ameziwekea zinufaishe yeye, lakini akajiuliza, huyu kijana nimesikia inda masamia qaula shabi almadhkur, zama aliposikia kauli ya yule kijana tuliyomtaja, shaban salihan. Sawa, yule bwana alisema, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, innaka ta'lamu, hakika wewe unajua, innaka ta'lamu, hakika wewe unajua, anni, hakika mimi, qad dhakartu hadhihi, nimeitaja hii 70,000 tahlila, katika majina ya la ilaha, umeiona hapo? Nimetaja hii tahlili mara 70,000. Mungu najua, unajua, yani nilikuwa hivyo. Wa uridu, na ninataka an udakhila li nafsi, na nilikuwa ninataka kuiweka akiba kwa ajili ya mimi mwenyewe, nitaka nijiwekee hiyo. Na akasema wa ashhaduka, na kushuhudilia, na kushuhudilisha, wa ashhaduka, na kushuhudilisha, anni, hakika mimi, anni, hakika mimi, qad ishtaraitu biha, nimemkomboa kwa tahlili hizo. Ishtaraitu, sio nimenunua, nimemkomboa kwa tahlili hizo, umma hadha shabu, umma hadha shabi minan nari, mama wa huyu kijana mwache huru na nini. Famastatama dhalika, Famastatama dhalika, punde tu baada ya kutimia dua hiyo. Famastatama dhalika, punde tu baada ya kutimia dua hiyo. E Mwenyezi Mungu, mimi nishakudhukuru kwa tahlili mara 70,000, na unajua na nilikuwa nimejiwekea zinufaishe mimi, lakini mimi sasa hizi nazitoa na mkomboa mama wa huyu kijana. Yaani kabla hajamaliza, illa watabasama shab, isipokuwa ilikuwa nini? Illa watabasama shab, isipokuwa ni nini? Yule kijana anaona mambo ya dhahiri, akatabasamu. Wasurra, na akafanyaje? Akafurahi. Furaha gani? Sururan adhiman, furaha isiyokuwa na kifani, furaha isiyokuwa na kiwango, isiyoelezeka. Waqala, yule kijana akasema, alhamdulillahi alladhi, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye arani, amenionyesha mimi, arani, amenionyesha mimi ummi, mama yangu, kad khurijat minal janna, minan nar, amefanyaje? Ametolewa motoni. Wa umira biha, na ikamriwa mama yangu nini? Kwenda peponi. Yaani huyu bwana alisema hizi siku nyingi, kama Mwenyezi Mungu, zile nilisema zile, hebu huyu mpe huyu mtoto pale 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 pale, kwa sababu anaona dhahiri, akamwona pale kwa pale, akamwona mamake kaishahamishwa. Muondoeni huyo. Sasa kama la ilaha illa Allah za mtu mwingine aliyezisema zinaweza zikamwokoa na moto mtu mwingine aliyepewa kama sadaka, vipi za kwako mwenyewe? Hilo ni somo letu la leo. Nilikuwa nazungumzia herufi za la ilaha illa Allah na kazi zake. Tukiwa hai na salama, kesho tutazungumzia faida anazopata mtu anayedumu na uradi wa la ilaha. Kumbukeni aya yetu ni ya 19, fa'lamu annahu la ilaha. Ukisema Qur'ani iseme kila kitu, Mtume akasema hii,
Sallallahu
utashangaa sana shemeji, tabaki sana wewe. Kuna vitu vinasemwa na wanachuoni, ndiyo maana wakasema alulamau warathatul anbiya.
Sallu ala Nabii Muhammad.
Allahumma salli wa sallim. Barakallahu fiik. Innama yakhsha Allaha min ibadihi, wenye kumwogopa Mungu sana wanachuoni. Hivi vitu wanavijua wanachuoni hivi. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa,
Wal
Wala
wa ulul ilmi qaiman.
bil
Alafu akapigia akasema la ilaha. Hapa kuna mara mbili wanachuoni amesema hizi zina maana kubwa. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qad la ilaha. Mkisema tukio hadi sama mwakani tuondoe ile sala ya Mtume tuiweke hivyo tuzungumzie.
Swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kuna mambo makubwa sana hapa. Mwenyezi Mungu ameshahidilia akataja vitu vitatu, akataja mafungu matatu. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi. Alafu ulul ilmi akawapa sifa qaiman bil qist, alafu akamalizia la ilaha illa huwa.
Sallu ala Nabii Muhammad.
Hiyo ndio Qur'an. Kwa hiyo ukitaka Qur'ani kila kitu kiseme pale kwenye juzu sijakiona,
Kwa hiyo mwenye elimu ndio yupo katikati ya la ilaha illallah na la ilaha.
subiri kiama shehe. Wanachuoni almustaghriqina, Mungu asema mustaghriqina fil ilmi, wako ambao wamezama, wanazamilia. Imam Fakhr Razi naye alipokuwa anazungumza la ilaha illallah, Na yeye ametaja vifungu vinne. Anasema kuna watu husema la ilaha illallah munafiqan, wakawa ni wanafiki tu. Hatuendi huko. Na jamani, mimi mbona wa roho? Nataka kuandika, wewe nataka kuandika, nataka kuandika nini? Aya. Mnayataka hayo? Tafuta tafsiri ya Imamu Fakhru Razi. Hauna. Ndio maana nikasema tafuta. Si hauna, tafuta. Sikisema kaangalie. Tafuta tafsiri ya Fakhru Razi, msije nyumbani. Mimi bado nina mke, bado yuko honeymoon, sija kuniharibia. Sheikh sawa cheka sawa cheka nini?
Nilifurahi.
Mbona wewe ndio mzee kuliko wote?
Sababu nimefurahi.
Msije kuniharibia honeymoon. Fakhru Razi, nenda kwenye sura Taha. Taha. Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Fakhru Razi, hiyo tafsiri inaitwa Mafatihul Ghaib au inaitwa Tafsirul Kabir. Huwezi kuita kwenye mtandao, itakuja, lakini juzu nyingi sana hizo. Ni juzu nyingi. Kitaka kuja kwangu mnajua cha kufanya. Kwa hiyo mje kwa muundo huu. Naam, Sheikh Juma.
Sheikh, mimi naomba kufahamu
Tufunge darasa.
na.
Nafikiria darasa letu limeishia hapo. Allahu wa rasuluhu a'lam.